Hii pia imetoka kwenye motisha kule. Tukus Janjuzi yuko hapa.
Umelikali jina lake.
Leo nimeliweza leo.
Tuki Jazuzi.
Tukus Janjuzi. Utaweza wewe kutaja?
Mimi nanishinda kabisa.
Hamna, mambo yataenda kidogo kidogo.
Nanishinda
Karibu kwenye Lenzi bwana Frank Kashonde.
Bwana, shukran sana. Mambo vipi lakini?
Salama.
Kumekucha eh?
Tuko vizuri.
Kumekucha na mambo yakawa mengi mengi, lakini yote kwa yote ni kwamba tuko salama.
Mungu anasaidia.
Mungu anasaidia. Vipi mchungu?
kama kawaida.
Mambo yanakwenda? Sasa bwana, kuna jambo moja hivi ambalo lina tafakarisha kwa namna moja ama nyingine. Kwa mfano wote hapa tulipo, we mchungu una mpango wa umeshaanza harakati za kuwa na nyumba yako?
Harakati za kuwa nyumba yangu.
Najua
Harakati zinaanzia kichwani.
ndo maana nimekuuliza wewe, unatakiwa kuuliza kujibu kile ambacho umefanya nini.
Punguza maelezo basi. Nataka kuchambua hadi hiyo. Kidogo kitu kidogo unakichambua.
Akawii.
Nishaanza harakati.
Unaweza kusema hata Hamas wanaanza kucheza. Wewe sema tu hujaanza umeanza.
Ni muhimu. Wewe kwa upande wako brother hapa
Mimi nimeanza zamani sana.
umeanza zamani, umeanzia kichwani au umeanzia
Zamani sana.
Mimi
Aishavuka kutoka kichwani.
au tuseme iko physically
nimeanza kichwani nimekwambia.
Ishatoka kichwani.
imeshakuwa katika hali ya kawaida?
Ishatoka kichwani.
Umewahi kufikiria kwamba unaweza ukapangisha labda siku moja umekuwa na nyumba yako, lakini imefika hatua kwamba unataka
Yaani nikawa na wapangaji. Hiyo ni lengo la kila mtu hapa Dar es Salaam hapo. Lengo la kila Mchaga hili.
Na wewe mchungu kwa upande wako
Lengo la kila Mchaga hili.
Mimi. Mimi nataka nikae mwenyewe.
taka ukae mwenyewe, yaani issue ya kusema kwamba unampangisha mtu wewe hiyo hauitaki.
Sumbufu utaki.
Sasa kumekuwepo kuna jambo moja tunafahamu, lakini bado haijafahamika zaidi kwamba ushirikiano wa hivi vitu uko vipi. Kuna hiki chama cha wapangaji, lakini pia kuna chama cha madalali. Nimefanya juhudi kidogo kutaka kufahamu namna ambavyo wanafanya kazi. Kumbuka kuna kipindi hata serikali ilisema kwamba hawa watu wajisajili, si ndio? Lakini bado hatujawahi binafsi sijawahi kufahamu kwamba wanafanyaje kazi, umeona na ushirikiano wao labda na serikali na wananchi uko vipi bado, lakini naendelea kufuatilia. Unafahamu kuna kitu kinaitwa pesa ya mguu, unaijua?
Naijua. Na nitakula muda wako na story moja hiyo yake.
Hebu nipe story kwanza kabla hatujaendelea.
Mtu alichukua 15,000 yangu mguu.
15,000 kwa ajili tu ya mguu, si ndio?
Kile cha mguu.
Hiyo ni ya mguu, si ndio?
Na hapo anakupigisha story hapo hatari hapo safari inaendelea.
Sasa hiyo ni ya mguu. Twende kwenye kitu ambacho kinaitwa unatakiwa kulipa kodi ya mwezi mmoja mzima kwa sababu tu dalali amefanya nini? Amekutafutia nyumba. Hiyo vipi, umekutana nayo?
Hiyo lazima. Lazima hiyo.
Sasa katika jamii hapa wote ambao bado hatujafikia ile hatua ya kupanga, ya kujenga, wote tumekumbwa na hii adha.
Ya kujenga.
Walau kwa dakika chache chache tu, wewe unazungumziaje kulipa kodi ya mwezi mzima kumpa dalali?
Yes, kwanza mimi nitakwambia ni dalali anauza taarifa. Unaweza ukazunguka kumbe kuna chumba hapa hapo afu hujui. Kwa hiyo anakijua. Kwa hiyo kwa sababu ulimwengu wa sasa taarifa ndo tunasema information is power. Ni muhimu kumpa hela yake kwa sababu bila hivyo basi usingejua nyumba ambayo wewe unaitaka. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba kwa sababu sasa hivi tunauza taarifa, ni mja dalali naye aokote laki moja hiyo kodi yake kama 50,000, 40,000 au 70,000.
Kwa upande wako?
Sasa shida, wewe umesema anauza taarifa. Shida siku hizi imekuwa kero kwa sababu hata kama wewe muhitaji wa nyumba una taarifa kwamba kuna nyumba sehemu, wewe mwenye nyumba hataki wewe yani uende moja kwa moja.
Kuna mtu amekizuia chumba.
Yani anakuambia hiki bana, hiki nishampa mtu. Anambia mimi ndo nimekiona niko hapa, yani nimekuja kukupa kodi yangu. Anambia pita kwanza kwa mchungu ndo dalali, hapo atakuleta yani. Kwa
Au nyumba haipangishi bila mchungu.
zamani ilikuwa ni machaguo ya muhitaji wa nyumba kwamba niende kwa dalali anisaidie mambo ya marahisi au nizunguke mwenyewe mtaani. Mimi zamani wakati nakuja Dar hapa nilikuwa nazunguka mwenyewe. Naenda Ubungo natafuta, naenda kila nyumba, yani hapa kuna chumba, hapa kuna chumba, mpaka napata. Lakini sasa hivi ukienda hivyo wanakuambia sawa hapa kipo, lakini toka kwanza, chukua hii namba mpigie huyu ni dalali, nenda kaje naye.
Mimi nilizunguka Sinza nzima, kumbe maeneo ambayo napita dalali alivyokuja tukaingia vile vile chumba cha hapo.
Hasa kuna tatizo.
Katika miji mikubwa ya Tanzania hasa Dar es Salaam, matumizi ya madalali kuwaunganisha wapangaji na nyumba yamekuwa ni jambo la kawaida sana, si ndio? Lakini pia kumekuwepo malalamiko makubwa kuhusu utaratibu wa baadhi ya madalali kutoza kodi ya mwezi mzima kama ada ya huduma, huku wengine wakiongeza gharama ambayo sio rasmi ya kutafutiwa nyumba au chumba. Hali hii inawaumiza wapangaji wengi, hasa vijana, wafanyakazi wa kipato cha chini na wanaohama mara kwa mara kutokana na kazi. We ni mtangazaji, mtu mwanahabari, leo uko hapa, kesho uko pale. Na sasa hivi vijana walio wengi akipanga chumba ataanza labda chumba cha 100,000. Kwa katika hela yako huwezi hata kama una kodi hivi hauwezi ukaingia kwenye nyumba mpaka ulipe ile 100,000 ya nani? Ya dalali. Sasa haya mambo yana ushahidi sasa. Kwa mujibu wa tume ya ushahidi FCC, ushindani FCC ya mwaka 2024, malalamiko kuhusu madalali wa nyumba yaliongezeka kwa asilimia 32 katika kipindi cha mwaka mmoja. Lakini pia kuna utafiti wa RIPOA wa mwaka 2023 wenyewe ulionyesha kwamba asilimia 58 ya wapangaji mjini wamewahi kutozwa gharama ya dalali inayozidi nusu ya kodi wanayohamia. Umeona jambo hilo? Lakini pia ripoti ya Housing Sector Assessment ya mwaka 2024 yenyewe inaeleza kwamba ukosefu wa kanuni thabiti za kuwabana madalali kumechangia ongezeko la gharama ambayo sio rasmi katika mnyororo wa makazi. Lakini hata Baraza la Taifa la Ujenzi NHC limewahi kukiri kwamba tatizo la madalali lililosimamiwa vizuri limekuwa kama chanzo fulani hivi cha kuwatia watu katika namna fulani ya mgogoro, kwa sababu kama alivyosema Mchungu, hauwezi ukamnyima. Ukimnyima mtaingia kwenye migogoro, mtaingia kwenye hali ya kutokuwa na maelewano ya hapa na pale, na huwezi kujua kwamba huyu mtu tabia zake ziko vipi na mwenye nyumba. Lakini pia kwa upande wa mwenye nyumba vile vile, mwenye nyumba wewe unapokwenda pale, akishapata kodi yake yeye kamaliza jambo, haingilii tena kitu chochote, hata kuuliza bwana, nyie mnamalizana vipi hapa na mimi kwa sababu ni mteja umekuja, hebu tuangalie namna ya kufanya.
Kamaliza.
Yeye akishapata hivi kodi pap, wewe uhamie usihamie, wewe hiyo utajua mwenyewe namna ambavyo inakwenda. Sasa hii bado inakuwa inatengeneza mtanziko kwa namna moja ama nyingine. Na dalali mimi imenikuta hata kwa bwana, kwenye hii hela niliyokuwa nayo napungukiwa bwana kidogo hata shilingi 10,000. Nakwambia hilo huwa halina mjadala. Yaani wewe ukishalipia chumba kwetu hiko pale pale. Yaani kwamba hawataki kupunguza hata kidogo. Kwa hiyo hii bado tunaendelea kufuatilia.
Kuna nyingine ile kwamba anakupeleka kwenye chumba ambacho bwana humu maji vipi humu? Maji hayaingii humu. Sasa ngoja mvua inyeshe.
Alafu mvua ikinyesha ndipo utakapokuja kufahamu. Sasa zipo athari bwana.
Pole sana.
Athari za utaratibu huu kwa wapangaji ni kubwa, na zikigusa pia familia.
Sasa mnaanza kutoa kero zenu.
Bora tutakuja kwenye mzigo wa fedha ule. Kulipa kodi ya nyumba, lakini tena kumlipa dalali kiwango kile cha mwezi mmoja, kwa sababu kwenye nyumba utalipa, chukulie mfano utaanzia miezi mitatu. Kwa katika ile miezi mitatu full lazima utoe, kama umelipa 300,000 kwa miezi mitatu, maana yake dalali lazima umpe shilingi 100,000. Umeona? Ndipo uhamie kwenye nyumba.
Kwenye nyumba.
Ukilipa hiyo 300,000, kama dalali hamjamalizana, labda sijui awe ndugu yako, huwezi kuingia katika ile nyumba mpaka mmalizane. Hilo pia hiyo issue ni issue nyingine. Kuna issue, swala la uwajibikaji sasa. Uwajibikaji, ili kusudi twende vizuri, ni muhimu Baraza la Usimamizi wa Mali Isiyohamishika, halmashauri za miji, ni mamlaka za makazi, kuweka mwongozo unaoeleweka kuhusu ada za madalali. Hapa ni kwamba hatusemi kwamba wasipewe, lakini walau mwongozo uwepo. Madalali nao wana jukumu la kufuata maadili ya kazi yanayotaka uwazi, gharama ambazo zinaeleweka. Yaani hata wewe leo hii ukienda kutafuta chumba unajua bwana kuna asilimia hivi kidogo itabidi nimpatie nani dalali. Lakini sio kwamba unajikakamua yani. Kwa maisha yalivyo hii inakuwa kidogo inaleta mkanganyiko. Kwa sababu hata kama na 500,000 siwezi kuhamia kwenye nyumba mpaka nimlipe na dalali. Yani dalali ndio kikwazo kikubwa cha kuingia kwenye nyumba. Na mwenye nyumba hayuko tayari kupunguza gharama yake ili kusudi wewe umlipe dalali. Huwezi ukaenda kwa mwenye nyumba amekubaliana labda miezi 6, ukasema nipunguzie mwezi mmoja ili kusudi hii nimpe dalali, kwa sababu mimi niko hapa, hii nitajichanga nikupatie. Nafikiri hii ingekuwa ni moja kati ya suluhisho kubwa.
Hivi Katika hiyo hivi hatuwezi kuwa tunalipa hivi vyumba hizi nyumba kwa mwezi mmoja mmoja.
Sasa hiyo hata ukienda kumwomba mwenye nyumba.
Kwa maana kwamba so, umesema umepitia hizo taarifa za madalali wenye nyumba. Yaani kwamba kwa nini usiwepo utaratibu? Sawa eh? Wapangaji wanatoa pesa kila baada ya mwezi mmoja mmoja. Umeelewa?
Hiyo
Kwa sababu hata mishahara ya watu sio unapata kila mwezi. Maana mahitaji ya watu kwa kiasi kikubwa wanapata mwisho wa mwezi.
Sasa kuna jambo, kuna kisa, una jambo?
Mbona kama hoja ya mchungu imekuchanganya?
Mbona tu sio hoja, yani ametoa mawazo binafsi mno.
Ameeleza kero zake. Kama anaongea na mwenye nyumba yake hapo.
Mbona hiki kitu siwezi kukaja?
Kama anaongea na mwenye nyumba yake.
Kama unaongea na mwenye nyumba wake. Mimi hoja ya mchungu mimi nimewahi kuifuatilia. Lakini ukienda kwa mwenye nyumba atakwambia mimi hii siwezi kuifanyia chochote. Nikipata hii ya mwezi mmoja moja siwezi kufanya maendeleo ya aina yoyote. Kwa sababu mimi nilipoamua kupangisha hiki ni kitega uchumi changu.
Ambayo hiyo pia ni changamoto yake sasa ya kushindwa kutunza pesa.
Ila hata kwa upande wetu, kwangu mimi, yani kama mchungu alivyojisemea kwake kuamua kwanza kutoa kero zake binafsi, mimi naona bora tulipe miezi 6 mpaka miezi 8 hadi mwaka, ili tupate muda wa kufanya vitu vingine hapa. Sio kila mwezi unawaza. Unajua kodi inawazwa. Yaani ipo tunajua labda mwezi wa 8, mwezi wa 10 nitalipa.
Mbona unawaza bili ya maji?
Sio ina.
Mbona bili ya maji umeipa nafasi kuiwaza kila mwezi?
Bro.
Umeme kila mwezi unauwaza.
Ila sasa hizi kodi pia zinatofautiana, haina shida.
Sasa twende chap chap kwenye suluhisho. Kanuni maalum za ada za madalali, serikali kuweka kiwango ambacho kitakuwa kina hakiminyi. Ifahamike kwamba madalali wapo wanafahamika, lakini serikali kuingilia kati kidogo, kushirikiana nao wakapanga gharama ambayo kwa namna moja ama nyingine haiwezi kumuumiza nani? Mwananchi. Lakini pia madalali kusajiliwa ambao ishatangazwa hii kwamba wasajiliwe. Nakumbuka mpaka swala la wao pia kulipa kodi ya serikali lilizungumzwa.
Kodi,
Shida ya hiyo madalali ni kama nini, kama yani utawajuaje kwamba sasa wamefika wangapi?
Umeona eh?
Wapo wanatakiwa kuwa na ofisi. Kwa mfano mimi
Kuna mtu ni dalali leo, kesho anachana anafanya, kesho kutana
Afanye vitu vingine.
hata wajasiriamali wamesajiliwa, kwani ni wanakuwepo milele ujasiriamali?
tena dalali.
Si ulipewa vitambulisho vya kuwatambua, lakini uwepo utaratibu mabodaboda wanatambuliwa, bodaboda anatambuliwa sasa hivi. Wanafanya utaratibu wa utambuzi kwamba katika kijiwe A kuna bodaboda 14.
Maafisa usafirishaji.
Exaudi Mtei, Kisa Daniel, hao ndo madalali. Sinza. Hapa ploti hizi madalali ni fulani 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 fulani. Mimi mbona na dalali wangu smart mstaafu. Smart ana ofisi. Na sio mmoja, mbona wako madalali wengi tu saizi official na vitambulisho. Hiyo itasaidia moja, kuweka usawa kwenye ulipaji. Pili, kuwezesha na wenzetu kuchangia kwenye ujenzi wa hili taifa. Biashara zote, kwa mfano sisi kwenye malipo yoyote kunakuwa kuna 10% ya faida ya mletaji. Kwa serikali sasa ndio ina mamlaka ya kutafakari na kulimeng'enya hili na mamlaka husika. Hivi ile 10% anayetakiwa kulipa ni mimi au aliyepelekewa hela ya biashara? Yaani nani anatakiwa kulipa kodi kati yetu? Unaweza kukuta 10% itakiwa izaliwe au 15% itakiwa izaliwe kwenye ile kodi yangu nilikupa milioni 4 kwa miezi 6 au singapi kwa itengenezwe. Lakini haya yote tunabishana, mimi tunaona hivyo, unaona hivi, kwa sababu hakuna mamlaka kamili ya kimaandishi kwamba huyu atasajiliwa kila baada ya miezi mingapi, tutakuwa tuna update kumjua, kupata taarifa zake, anafanyia kazi hapa na hapa na hapa. Akiniibia mimi naenda kumpata.
Wapi? Sasa twende haraka. Suluhisho lingine ni kuwepo kwa uwazi wa gharama. Yaani kabla ya kuonana, kuna baadhi ya wengine hawajui hizi taratibu. Umeona kwamba mimi natakiwa nikulipe 100,000 kama kodi yangu ya mwezi mmoja. Sasa huu utaratibu uwe wazi, watu wafahamu. Yaani wewe unapoamua kutafuta nyumba moja kwa moja ujue ni kipi ambacho kinafuata. Sasa tuangalie kidogo, tuliangalia takwimu, lakini turejee kwenye hii ripoti ya FCC ya mwaka 2024 ambapo malalamiko kuhusu madalali yalifikia kesi 4120 ndani ya mwaka, ongezeko la asilimia 33. Lakini pia ripoti ya mwaka 2023 wapangaji 6 kati ya 10 walisema walitozwa zaidi ya kiwango walichotarajia.
Urban Housing Report Tanzania mwaka 2024 wao walisema kwamba asilimia 45 ya gharama zisizo rasmi katika upangaji zinachangiwa ada za madalali. Tuje kwenye UN Habitat ya mwaka 2023 ambapo Tanzania ilisemekana kwamba watu wengi au madalali wengi, kitu cha kwanza ambacho wao wanakiangalia ni pesa yao ya mguu pamoja na hiyo nini, hiyo gharama ya mwezi mmoja. Umeona Bwana Mtei? Sasa katika uchambuzi wa kina, tatizo la madalali kutoza ada ya mwezi mzima si suala rahisi, ni dalili ya pengo kubwa tuseme, katika kuto kuwepo kwa uwazi katika sekta hii ya makazi. Sasa katika uchumi unaokua haraka sasa hivi Tanzania tunakuwa kwa haraka kiuchumi, miji imepanuka kuliko hali inavyoonekana. Kwa hiyo watu wengi zaidi sasa hivi kama unavyofahamu nature ya watu baadhi wanakuja huku wapi? Mijini. Kwa nafikiri lazima patengenezwe kwa mujibu wa wataalamu ambao wamebobea katika masuala hayo. Wanasema kwamba ni muhimu sasa hivi kama madalali kwanza wasajiliwe, lakini vile vile kuwepo na uwazi kama nilivyosema mwanzoni kwamba na kile kiwango uangalie namna kidogo ya kukipunguza, si ndio? Kwenye upande wa makazi hasa. Tunapoongelea madalali, kuna madalali wa viwanja au mambo sijui ni nini, frame za biashara, kote huko
Frame za biashara hizi, nyumba, vyumba kimoja kimoja.
papitiwe, paangaliwe. Kama unauza milioni 2, huyu dalali anaangaliwa vipi? Asiachwe mtupu, kwa wanaoshauri, asiachwe mtupu, lakini angalau kiangaliwe kiwango ambacho hakitamuumiza nani? Mwananchi.
Mwananchi.
Kwa sababu yeye ana uwezekano wa kutoka hapa akapata mteja mwingine pale, akapata mteja mwingine pale, na maisha yakafanya nini? Yakaendelea. Kwa bwana, leo hili tumeliangazia, japokuwa sasa jitihada za kutafuta pande mbili kati unakumbuka tulijaribu kidogo kidogo.
Chama cha wapangaji, sema yule mwenyekiti wao sijampata muda mrefu kweli, sijui.
Mimi mwenyewe.